Mama, huwezi amini, naangalia angalia lakini siona walichokinunua. Yaani hakuna cha maana walichokinunua kabisa mama. Yaani hamna mayai, hamna sausage, hamna soda kwenye friji. Yaani hamna chochote. Ina maana kaka atakuwa amempa shilingi ngapi? Kwa jinsi ninavyojua kaka atakuwa amempa yule mwanamke pesa nyingi sana. Sema nyingine ndio hivyo anabana. Yaani mwanangu, huyu wifi yako ni mshenzi sana. Na hivi kwa wana ujenzi, nasikia banda lao limebomoka. Kwa hiyo atakuwa anabana pesa za mtoto wangu akajenge kwao. Hakuna cha ziada. Yaani mama. Nani kakwambia habari hizo? Yaani mashauzi yote yale hawana hata nyumba ya kulala huko kijijini. Kumbe kakaangu akimfukuza atapata shida eh? Jamani, achini watu waolewe wastirike. Hapa nimepigiwa simu, kuna mtu kanipigia simu, kanipa umbea wote. Ah, bwana hebu tuachane na hayo. Vipi? Una kuku? Wamekumbuka kununua kuku kweli? Maana si unajua mimi sili nyama nyekundu. Nakwambia mama, hapa kuna nyama ya ng'ombe kama kilo 3 hivi, basi. Hamna kingine. Yaani, hilo ni tatizo la Luka kwa kweli. Yaani mwanangu aniamini hata kidogo. Angestahili mimi anipe hizo pesa nikafate matumizi. Lakini wapi? Anaenda kumpa yule mwanamke. Ona sasa. Hakuna cha maana. Hivi nyie kumbe hamna haya. Yaani dadako kapewa pesa ya matumizi na kaka, hamna cha maana alichokinunua. Jamani, hamna kuku, hamna sausage, hamna mayai, hamna soda. He? Jamani. Bora tu kaka angeenda mwenyewe. Yaani dadako ni mwizi sana. Wewe na dadako mnashirikiana kuiba hela za kakaangu. Safi sana, ndo mkome. He? Haya, mlikuwa mnataka mpewe hela nyie? Kwanza msiniulize maswali hayo, sijui chochote mimi. Ah, mnajikuta mmezoea mayai, sausage. Ila jamani watu mnajisahau na kuku juu. Aya, si mtoke na nyinyi mkafanye kazi mtafute pesa zenu. Kumbanabana dada yangu. Mkitaka pesa za kula kuku tokeni nje mkatafute hela. Sio mnambanabana dada yangu hapa ndani afu mnajishaua eti oh mnataka kuku. Kuku gani? Haya, wewe ambaye aumbani kakaangu kumtia tu hasara mpaka anakupa pesa, unafanya nini? Siende nao katafute kazi huko nje ili ujue kula yako. Wewe ndo unatubana hapa. Upo. Mnapewa pesa za matumizi, mnabana matumizi, mnanunua vitu ambavyo havieleweki. Mbona kakaangu akifanyaga shopping afanyage shopping ya hivi? Na nitamuuliza kwa taarifa yako. Unachelewa mbona? Nenda kamuulize hata sasa hivi. Kwani unafikiri atamfanya nini dada? Wewe nenda kamuulize. Mmemzoea dadangu, sasa niko hapa nitawakomesha. Dada, umewasikia ndugu zako huko? Wanalalamika, wanasema hujafanya shopping, hujafanya chochote. Hawaoni mayai, hawaoni kuku, hawaoni sausage. Yaani hamna ulichokifanya. Ndio nimewakuta huko jikoni nakwambia wanaongea vipi? Nimewachamba, nimewaacha hapo.
Jamani, hivyo vitu si vinakuja baadaye au? Hivyo vitu mbona nimeshaagiza na vinakuja baadaye? Kweli? Hawa watu siwaelewa hata kidogo.
Shauri yako. Ha? Kwanza unanunua vya nini? Ah, atakupanda kichwani, ungeachana navyo bwana dada. Eti wanajikuta eti leo hiyo hawezi, eti wanaulizia mayai. Kazi unayo. Watu wenyewe wamekuganda, wataka hata kuondoka. Kila siku wanaaga lakini bado wapo. Ah.
Mama, vipi? Mbona unaonekana una huzuni sana? Kuna nini? Unaumwa?
Mwanangu, bora hata ningeumwa. Yaani mke wako ananifanyia sana vituko. Yaani huwezi amini, anajua kabisa mimi sili nyama nyekundu kwa sababu ya ugonjwa wangu unaonisumbua. Lakini huwezi amini hajanunua chochote. Yaani mpaka sasa hivi hamna hata kuku, hamna chochote. Hapa nilipo mwanangu sijala, njaa inaniuma sana.
Imekuwaje wewe? Eh? Mbona hujanunua vitu ambavyo nilivyokuambia ununue? Pesa nyingine umepeleka wapi?
Unamsikia kabisa mama. Kwa nini hujafanya shopping ya kueleweka? Kama ulikuwa uwezo ungeniambia. Sipendi kabisa mambo ya kipumbavu mimi, umesikia?
Hapana mme wangu, unajua nimeviagiza vinakuja. Kwa hiyo vimechelewa tu kidogo, lakini mbona zinaletwa kuku? Nimeshaagiza mbona.
Sitaki kabisa upumbavu. Kwa nini usivinunue vyote kwa pamoja? Siku nyingine sitakupa tena pesa ya matumizi, nitakuwa nafanya mwenyewe kama kawaida.
Muone uko na bado.